Wenyewe hodi hapa
Karibu.
bwana, nimepita kidogo hapo, sijapenda utaratibu wako kidogo huo kuvua viatu.
Sasa si ni kwangu na utaratibu nimeweka vile.
Aha, okay, ndio ukishapata fedha mapema bwana, naomba nisizunguke. Kabla yote hapa, mimi ni kampuni, tupo vizuri kwanza kwenye ushawishi na biashara yetu imefanya nini?
Imenyoka au?
Yani imesimama.
Simama hiyo.
Utatuweza sisi? Bwana, sisi ni kampuni ya inaitwa Mpimbwe Cosmetics.
Sawa.
Sisi bwana ni wauzaji wa odds. Unajua mwanaume abidi uwe mtu wa kubeti, ndo mwanaume halisi ubeti beti. Ko
Ni watu wa kubeti afu najiita
Mpimbwe Cosmetics. Ko
cosmetics. Si cosmetics ya vipodozi.
Hiyo hiyo sisi tunaupodoa mkeka wako.
Ala. Emwe.
Yaani biashara ni ushawishi ndugu yangu. Yaani unamshawishi mteja. Kwanza kabla yote naomba tusalimiane. Sisi wa Makonde tunasalimiana uli weswe.
Kwa tunaitikia
Unaitikia weswe kama wa kiume.
Weswe.
Ungekuwa wa kike ungetikia uliwe.
Haya, Weswe.
Ya, ushagundua kwamba ni wa kiume. Bwana ndio hivyo. Kwa sisi tunauza hizo hizo odds. Na kubeti kwetu bwana sisi tumepanga vizuri. Ujue mipira sio ya kuamini sana. Unaweza ukambetia mtu ashinde afu asishinde. Sawa? Sisi tumegeuza betting yetu ipo kwenye mambo ya vifaranga. Yaani kuku, unamleta kuku akiwa mkubwa mkubwa kidogo, halafu una beti kwamba tutakavyomchinja atakuwa wa kiume au wa kike.
Sasa kachinjwa tena unaanzaje kugundua kiume?
Ndo betting inapokuja hapo, ndo utamu wa mchezo wetu. Ndo hapo watu wanapotupenda. Huu mchezo tumeuiba India, kwa wenzetu India wameendelea. Kwa hiyo tukishafanya vile tuna beti, ukishindwa sawa, yule kuku anakuwa wa nini? Wa yule mchezesha kamali ambaye ni sisi, yaani wadau. Lakini hata wewe ukishindwa hatukuachi hivyo hivyo, maana ushalipia odds na kuku umemleta ni wa kwako.
Sawa.
Kwa hiyo unaondoka hata na nini na kiasi cha mchuzi ulambe lambe walau. Kwa karibu kwa kampuni yetu, unajisajili, tunafahamika hadi nani.
Kwa application yenu
Application bwana ni utoto. Sisi application ni banda la kuku, unaleta kuku wako, tunamtia bandani, halafu tukishamchinja una beti. Au utaanza kuna hiyo inaitwa GG. Kwamba mapaja yote atayala, nitayala mimi au atayala nani? GG. Both team to score ni kwamba mimi na bosi wangu tutakula au kuku na kuwamaliza. Umeona? Lakini kuna over.
Sasa ndugu yangu nafurahi, sio kwamba nafurahi nini, ni kwamba nacheka.
Over ni wewe ulete kuku.
Nyie mmeamua kujitungia kakitu, sio kubeti. Yaani mmetengeneza mechanism mpate kuku wa watu mle.
Yaani huyo kuku.
Sasa kuku mmeshamchinja. Mtu anabeti nini na kuku kaleta akishachinja?
Ndio maana nasema hivi, tulichofanya hiyo betting hutoki hivi hivi, kwamba ikitokea labda umekosea jinsia, maana tunawachanganya wengi, wanakatwa katwa vipande, hapo unachagua kwamba kwangu ni huyu na ni jinsia fulani, kwa huyu ni me au huyu ni ke, Akiwa pale.
Akiwa mdomoni. Akiwa mdomoni.
Baada ya hapo kisha shindwa, mimi hapa na yule mkamalia mwenzangu tunawala hao kuku. Unaweza ukabeti pia ladha kwamba nasikia ladha gani, ni utamu au la. Sawa, hiyo ndo over 0.5. Ila under ni kwamba je, yule kuku sawa,
Mtu hela unapataje? Unapata hela, unapata kuku. Kwa sababu watu wengi tunabeti kwa sababu ya
aha, kwamba ni kweli inabidi upate hela. Kwa mfano ukishinda unajipatia bilioni 10.
E dey smoke igbo.
Yaani ukishinda kwa wewe leta kuku, fedha ni za kutosha.
Sasa kuku wangapi hao wanaokupa bilioni 10?
Kuku huyu mmoja, yaani ukishapatia unapewa pale bilioni zako 10 hadharani, tunapiga picha, unashikwa hivi, unaitwa jina nani?
Abdalla.
Abdallah. Abdallah, umejishindia hundi ya bilioni 10. Unapewa pale, watu wanakupiga picha na kushangaa.
Banda lenu lina kuku wangapi?
Hamna, mpaka saizi wapo kuku 12. Hello. Tumepata wa kianzio.
Sasa ndugu yangu, banda lina kuku 12. Hizo bilioni 10 si 11 zinatokea wapi kwenye hilo banda la kuku 12?
Ndio maana inaitwa kwamba ukamalia.
Kwa hiyo, mimi nimeshaelewa. Yaani mnaahidi vitu hamwezi kutekeleza kwa sababu mnajua banda lina kuku 12. Mtu akishinda anapewa bilioni si 11. Manake nyinyi bilioni 10, sawa, sawa.
Kumi, kumi, kumi. Bilioni 10, bilioni kumi na moja hatuwezi, tusidanganyane bwana.
Manake nyinyi mmeweka kaujanja. Ushanielewa? Kwamba hapa ni uhakika mtu lazima aliwe. Kwa hiyo hivyo vikuku vya kuzugia, mtu akileta kuku Akileta kuku
Kaka, unaweza ukashinda ukawa tajiri wa kwanza. Kuna uwezekano kabisa ukashinda. Alafu una beti pale pale hadharani, mapaja yanapangwa pale, unachagua kwamba huyu ndo huku ndio
sasa kuku umeshaleta keshachinjwa, unashinda nini? Yaani kibinadamu tu tunajiuliza kuku amechinjwa. Wewe unasema mtu atashinda. Kwa hiyo mna uhakika kwamba watu hawatashindwa tu. Ina maana ndio maana mnapata afya hivi kwa sababu mmeanzisha kabeti ambao mnajitengenezea afya, mnanawiri kwa sababu ya kuku wa watu. Mnajiita beti. Aya, subiri kwanza. Mnasema mnajiita cosmetic.
Mpimbwe Cosmetics.
Maanake hapo mmewakwepa TRA, wanafika wanakutana na mafuta ya kupaka, kumbe nyinyi mmejianzisha kamradi kaku nani.
Sio kwamba tunawakwepa, waje kwamba waje nao watakula kuku, nao tutawapa nafasi pia ya kubeti.
Na mimi naona uhakika wenu wa kuku upo. Sasa hebu nisikilize. Mimi hapo mnikuta umeona na concentrate humu. Mimi na beti.
Una beti, okay. Kwa unaweka kuku wangapi?
Sawa. Sio naweka kuku wangapi, si beti mambo ya kuku.
Mayai.
Nisikilize basi.
Sasa bwana, mbona kama vile tunaanza
Hii ni sports betting.
yaani watu wengine hao. Sio kampuni yangu, niwe mkweli.
Soma hapa. Hawa ni 88, hizi 83 888 stars. Umeelewa? Hii ndo kampuni sasa sahihi ya kubetia. Niulize kwa nini?
Naweza nisikuulize ila wewe ongea tu kwa sababu naona okay, basi nikuulize. Kwa nini?
Hamna makato. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini kuna ofa. Mfano, sawa? Wewe si hujajisajili. Ukijisajili alafu ukaandika promo code, kwenye promo code pale ukaandika Sativa 17, una uwezo wa kupata bonus ya zaidi ya 200%.
Yaani hiyo inakuwaje? Na wao wana utaratibu wa kuku kwamba
Sio kuku. Yaani wao hawajawekeza kwenye kula, inatakiwa mtu upate hela. Kuku utanunua kwa hela zako. Sasa wewe mtu aje na kuku apate hela, wewe unaona inawezekana? Kuku watatu upate bilioni 10? Hata kama ni wewe unawezekana, si bora ufuge uuze kwamba ujifanye una mradi wa kuku. Banda lenu la kuku 12, mseme mna bajeti ya milioni 10. Mnajiita Mpimbwe Cosmetics, alafu ni kampuni ya kubeti. Hii ni wapi na wapi?
ila proposal tulivyokuwa tunaandika ilikuwa imenyooka.
Umenielewa lakini? Umenielewa? Umenielewa? Kama unahitaji wewe pia, acha janja janja hizo kupata kitambi kwa kuku wa watu. Sawa? Kampuni ya kubeti ni hii hapa. 888 Stars. Umeelewa? 888. Kama hujajiunga, andika hii kwenye promo code pale, unaandika Sativa 10 na ngapi? 17, usiache nafasi.
Yaani sio kwamba sielewi, yaani nakaza ubongo kwamba hapa nawaza siondoke na kuku. Yaani hapa ndo kinachonichanganya. Sio kwamba sielewi, kuku kinaingia.
Unataka kuku, unataka hela.
Hela ngumu ndugu yangu.
Sasa ndo nenda kwenye kuku, katafute wafugaji huko, uende ukanani.
Kwanza unasukuma hivyo kwa nguvu.
Sasa unataka kuku, hapa kuna kuku.
Au unataka ulete dem nini? Unajua washikaji nao wenyewe hamueleweki. Unataka ulete dem nini?
Kaka, nenda kwenye kuku wako.
Okay, sikiza, kama hujali bana, tunauza pia michezo ya watoto. Hii kubonyeza
Kwa hiyo wewe ndo unataka mimi nianze kubonyeza, sio?
hii hapa ni kama TBT na wewe kukumbusha mbali. Au ukitubadilishane na hii simu.